Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo inahusiana na ile issue ambayo nilianza kuizungumzia hapo jana. Ilikuwa inahusiana na issue nzima ya kwamba kulikuwa kuna bidada fulani hivi ambaye alikuwa amefahamika sasa hivi kwa jina la Mama Tariki huko mitandaoni. Video yake bwana imesambaa sana mitandaoni baada ya kuonekana akiwa anazungumzia baadhi ya vitu kuhusiana na pombe. Ni mwanadada kutokea pande za Mtwara kusini mwa Tanzania, ambapo alikuwa anazungumza na watu wengine kuhusiana na issue nzima ugomvi kuhusiana na kwamba yeye amepewa togwa alafu watu wengine asinywe pombe, yani amepewa togwa alafu pombe amemnyima. Ni kitu ambacho kilimkera akiwa anadai kwamba huo ni ukorofi na vitu vingine kama hivyo. Sasa hiyo video bwana, kuna mtu alirekodi alafu imesambaa sana mitandaoni. Baada ya kusambaa ni kwamba moja kati ya watu ambao wameitumia hiyo video, watu wameanza kushare share na vitu vingine kama hivyo, lakini Rayvanny bwana akaamua kuitumia hiyo video, ameitengenezea ngoma tayari, alafu ile chorus ndiye huyu dada akawa anasikika anasema kwamba huo ukorofi, mbona haongei na vitu vingine kama hivyo. Nitaplay hicho kipande cha video ukisikie, lakini pia ni video ambayo imepata umaarufu mkubwa sana huko TikTok. Ni kwamba ukiingia katika kila sehemu utakuta watu wameitumia sauti ya huyu dada wakiwa kama vile wanafanya dubbing, yani wakiwa wanafanya kama ndo wao wanazungumza na vitu vingine kama hivyo. Nadhani ni kitu ambacho umeshakutana nacho sana mitandaoni, lakini kama hujakutana nacho nataka ukisikie hapa one time, usikie huyu bidada akiwa anaongea au alivyokuwa, yani chanzo cha haya yote kimetokea wapi. Ni video ambayo imesambaa sana na nadhani kwamba ilianzia TikTok and then ikasambaa mpaka Instagram. Nataka usikie kidogo hicho kipande alafu tuendelee na mambo mengine. Huyu hapa mwenyewe watu sasa hivi wamekuwa wakimuita kwamba wamekuwa wakimuita Mama Tariki. Sasa hebu msikilize hapa one time and then tuendelee.
Mbona ongei? Mbona acheki? Pombe amenunuliwa Mama Tariki, sisi wengine kutufanyaje? Sie pombe anauza yeye na yeye amepewa yeye na kuongea ongei. Sio ana ukorofi, amekununulia yeye, amekupa na kunywa na kunywa mwenyewe. Maana yake nini? Ukorofi. Ina maana si tunywe togwa tu, pombe kamili tusinywe? Ah, ukorofi huo. Mbona ongei?
Yeah, so hiyo ndo video ambayo imesambaa sana mitandaoni ikiwa inamuonyesha Mama Tariki akiwa anaongea hivyo vitu. Lakini pia vile vile baadaye ni kwamba kuna video nyingine tena ikaja ikasambaa ikimuonyesha Mama Tariki huyo huyo tena amefanyiwa mahojiano na akadai kwamba kwa kila mtu ambaye anatumia sauti yake bila ridhaa yake basi anatakiwa amlipe. Na leo niko hapa kwa ajili ya kukutajia pia kiasi halisi ambacho Mama Tariki amedai kwamba anataka alipwe ni kiasi gani. Lakini hebu msikilize kwanza hapa mwenyewe akiwa anazungumzia hiyo issue ya kulipwa. So umsikilize kwanza hapa Mama Tariki mwenyewe alivyokuwa anazungumzia kuhusiana na hiyo issue ya kwamba
Yangu Asha
watu kutumia sauti yake bila kumuhusisha.
tulienda kwenye shughuli kwetu huku tunafanya mashughuli ya ubatizo, manyago, mpeni raha, yani kila kitu tunafanya. Kwa hivyo huyo mama alipenda vile nilivyokuwepo naongea,
Yeah, so huyo ndo Mama Tariki wakati anaeleza. Sasa hapa hebu msikilize.
sauti yangu itumike bila ridhaa yangu. Kama anapenda mtu sauti yangu ninavyoongea aitumie, anione mwenyewe. Lakini kama hivyo nitaposikia vyovyote vile naenda kushtaki, siko ridhaa kwa kweli. Kwa maana hiyo mtu yote asitumie sauti yangu kwenye matangazo, kwenye sherehe. Mtu yani kama msanii yoyote niteke msikia msanii yoyote nangu Asha Chale.
Yeah, huyo anaitwa Asha Charles amesema hayo kwamba iwapo msanii yoyote akitumia sauti yake atamshitaki. Sasa msikilize hapa Rayvanny alivyopita na sauti yake katika ngoma ambapo ametumia kama chorus hiyo sauti ambayo imetumika hapo kutoka kwake Mama Asha Charles kutoka kule Mtwara.
Akiniona nakula bata, akiniona niko na dem, eti kisa yameachwa.
Mbona acheki? Mbona ongei? Mbona ongei? Mbona acheki? Mbona ongei? Mbona ongei? Mbona acheki? Mbona ongei? Mbona acheki? Mbona ongei? Mbona ongei? Mbona acheki? Ukorofi, rofi, rofi, ukorofi, rofi, rofi, ukorofi.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea, ni kwamba Rayvanny bwana ameamua apite nayo. Kusema ule ukweli lazima tumpe credit Vanny Boy. Ni kwamba bwana ngoma imenoga kwa namna moja au nyingine, itawakosha watu wengi sana ambao watu wagambe. Ngoma kama hii bwana ikigongwa ni kwamba ni full shangwe. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba habari ambayo imetufikia hii leo ni kwamba kuna kutoka katika chanzo cha uhakika kabisa, ambayo hii hapa ni television ambayo iko mainstream, ambayo hii ni mainstream media, wameripoti kwamba Mama Tariki bwana anamedai kwamba anataka alipwe milioni nyingi. Hii hapa ni East Africa Television wamesema hilo, wamesema kwamba bwana mama wa ukorofi anataka milioni 25 kwa watu wote ambao wanatumia video yake. Yani hiyo ni kama fine kwa watu wote kutumia video yake bila ridhaa yake, kama mwenyewe alivyotoa rai katika video ambayo nimekusikilizisha hapa hii leo. Sasa hiki kitu bwana ni kwamba watu ambao wanaijua sheria wamekuja kuweka mtazamo wao kuhusiana na hiyo situation, na pia vile vile ukiachana na hilo, pia jana pia kulikuwa kuna habari ambayo imesambaa kwamba kuna comment ambayo ilisambaa sana, hata Karima Story aliposta akasema kwamba bwana huyo mama lazima atakuwa ametumwa na Harmonize, amemwambia kwamba Rayvanny ametumia sauti yako, hivyo basi akamshtaki ili Rayvanny afungwe. Sasa hii issue watu walihusisha mpaka na Harmonize kwa sababu Harmonize ni mtu wa Mtwara na huyu mama ni wa Mtwara, na pia vile vile imemgusa Rayvanny ambaye pia ni kama mtu ambaye kidogo na Harmonize hawaendi vizuri, yani hawako sawa. Toka ile issue ya Paula Kajala na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba imesababisha kidogo kuwa na bifu fulani hivi ambalo lilishatokea huko zamani, japokuwa mwenyewe Harmonize ameshalisahau au alilifresh, akulipa nafasi, akulipa airtime, lakini hivyo ndo vitu ambavyo watu wamekuja kuongea. Kari yeye akasema kwamba kamtuma ulikuwepo, yani wabongo sasa hivi kila kitu lazima wamuhusishe Harmonize, kisa yeye anatokea Mtwara, ameuliza hivyo. Lakini sasa tukirudi katika ile mada ya ambayo ilisambaa leo mapema na East Africa Television kuhusiana na kwamba Mama Tariki anataka alipwe milioni 25 kwa watu wote ambao wanatumia sauti yake bila ridhaa. Sasa kuna watu ambao wanafahamu vizuri sheria, wamekuja hapa wamelichambua ili swala kiundani zaidi. So huyu hapa bwana kupitia kurasa wa Twitter anakwenda kwa jina la I Malik ameandika kwamba je, ana copyright ya hayo maneno mahali? Ameuliza. Of course maneno huwaga yanakuwaga na hatimiliki. Kwa mfano AY pamoja na FA walikuwaga na hatimiliki kuhusiana na maneno yao fulani hivi ambao walishawahi kuimba katika nyimbo zao, habari ndio hiyo na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba walichukua hatimiliki, yani walienda kuyasajili. Ukitunga msemo wako unatakiwa ukausajili COSOTA nadhani kitu kama hicho, and then mtu akiutumia bila ridhaa yako anatakiwa akulipe. So huyu mama je, ana hatimiliki hayo maneno, yani aliyasajili COSOTA au somewhere else? Kwa sababu pia kama unakumbuka vizuri ni yeye ya TID ilitumika na moja kati ya vyama vya siasa hapa Tanzania. TID alikosa haki yake kwa sababu ule msemo wake alikuwa hajaenda kuusajili. So huyu mama ameulizwa kwanza kabisa kama huyu mama je, ameyasajili hayo maneno mahali? Na je, kama ameyasajili mahali, je ameyasajili hayo maneno mahali kama kazi ya sanaa? Na kama ni kazi ya sanaa au huyu mama ni msanii, je, ameshawahi kulipa kodi ya mapato kwa serikali? Na kama moja kati ya hayo majibu ni hapana, basi mumwambie huyu mama akae kwa kutulia. Yaani ni kwamba kama huyu mama hakusajili, serikali haimtambui kama msanii au vitu ambavyo wanavifanya ni kama kazi ya sanaa, hajawahi kulipa kodi kuhusiana na vitu ambavyo anavyovifanya, basi ni bora tu akae kimya, hakuna hata sumni ambayo atapewa, kwa sababu hata kama akienda kushtaki hatopata hata sumni kwa mujibu wa sheria. Kwa watu ambao wanajua sheria wamechambua kidogo hilo swala. So kama yeye mwenyewe alidai milioni 25, basi atakuwa anajifurahisha kwa sababu hicho kitu hakiwezekani. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys out.